السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد الأنبياء والمرسلين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في النبيين، وصل على سيدنا محمد في المرسلين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين، وصل على سيدنا محمد حتى ترث الأرض ومن عليها وأنت خير الوارثين. أما بعد، baada ya kumshukuru Allahu tabaraka wa taala na baada ya kumsalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, katika Ijumaa ya leo ambayo ni Ijumaa ya nne tangu tulipoianza Ramadhan, na huko uwezekano ikawa ndio Ijumaa ya mwisho ya Ramadhani hii. Kuanzia tulipoiona Ramadhani mpaka hapa tulipofika, tumebakiwa na zile masaa ya mwisho Ramadhani hiyo iwe imeingia kwa mlango huu na imetoka kwa mlango ule, imekwenda zake. Na kwa kuwa Ijumaa ya leo huenda ikawa ndiyo twamaliza majuma ya Ramadhani, tumependa tuje tukumbushane katika jambo kubwa ambalo tumeliita furudhul kifayati wa dawruha fi tahqiqi saada. Furudhul kifayati wa dawruha fi tahqiqi saada. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotuletea sheria hii ya Uislamu, aliipangilia hii sheria kwa namna ambayo ukiichunguza yamchukua mwanadamu, yamtoa katika hatua mbaya alokuwa nayo, yampandisha juu, yampandisha juu mpaka yamfikisha katika daraja za huko juu kabisa. Mwanadamu atoke katika tabia za kihayawani alokuwa nazo, aingie katika tabia za kiutu. Mwanadamu atoke katika mambo ya kijahilia aliyokuwa nayo, aingie katika mambo ya kibinadamu. Mwanadamu atoke katika mambo ya shirki aliyokuwa nayo, aingie katika mambo ya tauhidullah. Ukiangalia ile sheria ya Mwenyezi Mungu yaipandisha ile roho ya mwanadamu maanawiyan, ikamfikisha mahali hata akawa yuko katika daraja kubwa kama daraja za malaika. Katika hadithun qudsiyun Mwenyezi Mungu amesema nini? Ya ayuha shabu attariku shahwatahu min ajli anta indi ka ba'dhi malaikati, ewe barobaro uliyeacha matamanio yako kwa ajili ya kuniogopa mimi, Wewe mbele yangu ni sawa sawa na baadhi ya malaika wangu. Yani ile daraja walioipata malaika, wewe kwa kule kuacha maovu umekwea ukakwea ukapanda mpaka umefika daraja sawa sawa na hao malaika. Ndio namna ile sheria ya Mwenyezi Mungu inavyotupandisha ikatupandisha ikatupandisha. Ndugu zangu, katika jumla ya mambo ambayo katika sheria ya Mwenyezi Mungu yako twasomeshwa vyuoni, twaelezwa kwenye madarasa misikitini, ni kwamba Mwenyezi Mungu ametuwekea kitu kisha kikaitwa faradhi, na kuna mambo ambayo yamewekwa na si faradhi. Hii ni faradhi, huwa yagawanywa katika sehemu ngapi? Mbili. Twaambiwa kuna fardhul ain, kisha twaambiwa kuna na fardhul kifaya. Fardhul ain tukielezwa twaambiwa ni lile jambo ambalo ni lazima wewe Muislamu ulifanye wewe mwenyewe. Hauwezi kumwambia mtu nenda ukafanye kwa niaba yangu. Kama swala tano, as-salawatul khams. Hauwezi kumwambia mtu mimi leo sijisikii na kuomba wewe uende ukaniswalie. Lazima uinuke, utoke, uende ukaswali wewe mwenyewe. Hizi ni fardhu ain. Kisha kuna mambo ambayo yamewekwa ni faradhi, ni lazima, lakini huwa yakiitwa fardhul kifaya. Hizi ni zile ambazo si lazima ufanye wewe kama wewe, si lazima. Lau atatokea mtu yoyote katika sisi Waislamu akalifanya jambo lile, halafu Waislamu sote tuliobakia hatukufanya, amefanya yule mmoja peke yake, hatutoandikiwa dhambi, kwa sababu yule mmoja alipofanya ametuondoshea sisi madhambi. Katika hizi furudhul kifaya, mambo ambayo yakifanywa na watu fulani si lazima yafanywe na wote. Haya ndiyo ambayo leo tunataka tuyapigie mifano, tuone ni namna gani lau tutayafanya kwa wingi yataleta utulivu, yataleta mizani ya sawa katika jamii, na yataleta furaha na raha kwa wale ambao tutakuwa tumewafanyia. Waweza ukajua kwamba hili jambo ni fardhul kifaya, akifanya yule pale si imetosha? Kama jambo la kuzika ala sabili almithal, si lazima mazishini twende sote. Kukipatikana hata kama ni watu wawili walioswalia ile jeneza wakaibeba wakaenda nao maziarani wakamstiri, dunia nzima hatuandikiwi dhambi kwa sababu ya wale wawili. Lakini lau kama ile maiti ikaachwa ikatupwa, hakuna aliyeshughulika, ikaketi pale ikaanza kutoa harufu pale, tutapata dhambi dunia mzima, kwa sababu hakukupatikaniwa hata mmoja aliyeweza kulifanya jambo hilo la fardhul kifaya. Furudhul kifaya ziko hivyo, si lazima tufanye sote, lakini mtu aweza akaona si wale wamefanya inatosha, si wale kule wamefanya inatosha, sasa mimi kufanya ina maana gani? Wale wakifanya tayari. Kumbe lau tungelizifanya kwa wingi, tungelizifanya kwa upamoja, zingelileta matunda makubwa sana katika jamii zetu na zingelileta asaada. Uchukue huu mfano wa kwanza katika Qur'an. Mwenyezi Mungu ametuambia maneno haya, wama kana almu'minuna liyanfiru kaffa falawla nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu fi ddin waliyundhiru qaumahum idha raja'u ilayhim la'allahum yahdharun. Aya hii Mwenyezi Mungu atuhimiza ndani yake namna gani ni muhimu Waislamu tusome dini. Wama kana almu'minuna liyanfiru kafa, haikuwa ni sawa kwa waumini wakitoka kwenda vitani watoke wote, Watu watoke, lakini bado kuna wengine walitakiwa watoke wenda katika mambo mengine. Falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu fi ddin, katika kila pote kungelipatikaniwa vikundi vinavyokwenda vikasome dini. Sikiza hapa, Mwenyezi Mungu hakusema watu wote wangetoka waende wakasome nini dini, bali amesema kungelitoka baadhi ya vikundi vya watu wakasome dini. Lengo lao wakaenda wakisoma nini? Waliyundhiru qaumahum idha raja'u ilaihim, wasome kisha wakirudi humu majumbani mwao waje wawahofishe watu wao, wawaambie jamaa, hili ni haramu, hili ukifanya kuna adhabu, hili ukifanya ni peponi, hili ukifanya ni kadhaa. Wale waliokwenda kusoma waje waifanye hiyo kazi. Aya moja kwa moja imeshatujulisha ya kwamba jambo la kwenda kusoma dini sio lazima kwa watu wote. Falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu fi ddin. Ikiwa sote tutakuwa ulama, kuna mambo pia katika jamii bado hayatokuwa sawa. Atakayetujengea hiyo misikiti ni nani? Mabiashara yatapelekwa na nani? Watakaotushonea viatu vyetu vikikatika ni nani? Watakaotufanyia kuturekebishia usafiri wetu nkina nani? Kwa hiyo lazima iwe waliokwenda kusoma wapo, lakini na wengine wanakwenda kufanya mambo mengine. Sasa angalia hapa, kwa kuwa hii ni fardhul kifaya, angalia namna ambao lau tutaifanya kwa wingi katika jamii zetu kutapatikana raha kiasi gani. Lau wanaotolewa kwenda kusoma dini kukatolewa makundi kwa makundi kwa makundi, katika kila kabila kumetolewa magurupu ya watoto ndio wakasome dini, katika kila jamii kumetolewa magurupu ya watoto wakasome dini, ingelikuwa jamii zimeshika dini kiasi gani? Waweza ukasema si nyumba ile washapelekwa kusoma, si nyumba ile washakwenda madrasa kusoma, ya nini na mimi wangu mwapeleke huko madrasa, wacha wangu wafuate barabara. Kumbe hizi furudhul kifaya kila tukizifanya kwa wingi ndio zaleta natija kubwa zaidi kuliko tukizifanya kwa uchache. Isikilize na hii aya nyingine, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotueleza katika mfumo huo huo unaofanana na aya ya kwanza, waltakum minkum ummatun yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bilma'rufi wa yanhauna 'anil munkar. Katika nyinyi waumini kupatikaniwe kundi, si lazima nyote, kupatikaniwe kundi ambalo yad'una ila alkhair, wanalingania watu na kuwaita watu waje katika mambo ya khairi. Kupatikaniwe kundi hilo kundi, wayamuruna bilma'ruf, wanaamrisha watu wafanye mambo mema, wayanhauna anil munkar, wanakataza watu kufanya mambo ya munkar. Hilo kundi liwe kazi yao ni hiyo. Tukishaambiwa na Mwenyezi Mungu kuwe kundi, ina maana ni wote ama ni watu tu kidogo? Ni watu tu. Watu wengine wana mambo mengine, lakini na hili kundi lisikosekane. Lakini hebu angalia, lau wewe utajiambia si lile pale kundi, mimi hata ina dharura gani? Si kundi lile kule, mimi hata ina haja gani? Angalia, lau utasema hivyo ujiweke kando, na lau utasema kundi lile pale, wacha tuongeze wawe wengi zaidi, kundi lile kule, wacha tuongeze watu wawe wengi zaidi wa kulingania watu katika kheri na kuamrisha mema na kukataza maovu, ungelikuta ile natija ya maovu kukatazwa ingelikuwa kubwa zaidi. Kwa sababu hizi furudhul kifaya, ndugu zangu, zinapofanywa Muislamu atakikaniwa azifanye kwa ukubwa zaidi na zisifanywe na watu kidogo. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika kutupigia mfano namna gani tukiwa tutashikana kwa pamoja, hata kama jambo lilikuwa la wengine, lakini tukashikana, namna gani natija itakuwa mzuri, saada itapatikana. Alitupigia mfano katika ile hadithi moja.
Mtume asema mathalul qaimi ala hududillahi walwaqi'i fiha kamathali qaumin istahamu ala safina fa asaba ba'dhuhum a'laha wa ba'dhuhum asfalaha. Mfano wa watu ambao wanazifuata sheria za Mungu ukiwalinganisha na wale ambao hawafuati. Mfano wa watu ambao wanasimama katika mipaka ya Mungu ukiwafananisha na wale ambao hawasimami katika mipaka ya Mwenyezi Mungu. Mtume asema mfano huo ukitaka kuupiga ni sawa na watu waliopiga kura ya kuingia katika jahazi. Kura ilipoanguka, wengine wakapata wakiingia ndani ya jahazi wende juu, wengine wakapata wakiingia ndani ya jahazi wabakie pale pale chini. Watu wakaingia ndani ya jahazi, wengine juu, wengine chini. Wale ambao wako chini ya jahazi wakawa wakihitajia maji, kule chini hamna maji, wanapanda juu, wale wa juu wanawapatia maji, wanateremka chini, wanatumia maji. Yakiisha wanapanda tena juu, wanapewa maji, wanateremka chini, wanatumia. Wakaeka mitingi kule chini, wao kwa wao, wakaambiana, lau anna kharaqna fi nasibina kharqa, mwaonaje huku chini kwetu tungelijitobolea tundu, maji haya bahari kawa yaingia hapa tupata moja kwa moja, kuliko kila tukitaka maji mpaka tupande wapi? Juu huko, wao ndio watuchotee watupe. Mwaonaje tutoboe ili yawe yanatuingilia moja kwa moja? Wale wa juu wakaipata taarifa kwamba huko chini jamaa wapanga kutoboa. Mtume asema fa in yatrukuhum wama aradu halaku jamia. Wale wa juu baada ya kujua lau watawaacha wale wa chini wajifanyie watakavyo, watoboe, tunasema watakufa wote, kwa sababu maji yakiingia chini huko juu pia munkwisha. Kisha Mtume akasema wa in akhadhu ala aidihim, lakini wale wa juu wakiwashika mikono hawa wa chini wakasaidiana, wakawa kitu kimoja, wakaongozana, Mtume asema najau wa najau jamia, wale wa juu wataokoka na kwa ujumla watakuwa wameokoka wote. Hivyo ndivyo namna ambavyo furudhul kifaya zinafanya kazi. Pale unapomwona mwenzako ukajiambia ah, si yeye tu. Umemwona mtu ana mahitaji ya kuomba, ukajiambia shida zake si zake tu, kutatokea watu watampa, kwani hata nisipompa mimi siku zote yuishi na kipi? Huyo ukashika barabara ukaenda zako. Kumbe lau wewe ungelikuwa wa kwanza kumpa, halafu kuna mwenzako afuatie, ingelikuwa kile alichokipata champa furaha zaidi kuliko wewe kutompa, aje huyo mwenzako peke yake aje ampe. Kumbe kule kujiweka kando wewe kwa mpunguzia katika furaha yake. Lakini lau tutashikana mikono, lau tutaelekezana, basi tutaokoka na sote tutakuwa katika hali nzuri, kwa sababu tumeongozana. Mtume apiga mfano kwa namna ambavyo watu wakishikana katika mambo ambayo labda mtu aliona hata nisipofanya mimi shida iko wapi, inaweza ikaleta raha. Wale wa juu lau wangesema hata tusipoambia si shauri zao, chini kwao, ingeliwadhuru wote. Ndugu zangu Waislamu, haya tunaoyazungumza bila ya kuyapigia mifano yaweza yakawa na uzito fulani katika masikizi yetu. Tunapozungumza kuhusu furudhul kifaya, twazungumzia mambo ambayo Muislamu ni lazima ajukumike yeye kama yeye, wala asiseme fulani na fulani watafanya, kwani nisipofanya mimi shida iko wapi? Twazungumzia kwamba usiwaachie kina fulani, hata wewe pia ya kuhusu ufanye, na ukifanya natija itakuwa kubwa zaidi, nzuri zaidi kuliko kama utakuwa wewe haukufanya. Mfano wa kwanza, Uislamu hunu tuloushika haujawahi hata mara moja Kumfundisha mtu kitu kinachoitwa al-ananiya, ubinafsi. Hakuna kipengele hicho katika Uislamu wetu. Uislamu haujawahi kumfundisha mtu daima kitu kinachoitwa alfardiyya, upeke yako, yani nikishapata peke yangu khalas, wengine potelea pote. Hakuna kitu hicho. Uislamu haujakuja kumfundisha mtu kitu kinachoitwa asalbia, kwamba siku zote mimi niwe niko kama mimi, yani sina ushirika na watu, sina kukaa na watu, ubinafsi ninao mimi, niko kipeke yangu na mimi sijumuiki na watu. Uislamu hakuna mahali umekuja kutufundisha hivyo. Ikiwa haukutufundisha hivyo, umetufundisha vipi? Umetufundisha Uislamu ya kwamba ukipata wewe na kuna mwenzako pale nje hakupata, usikae ukasema nikishapata mimi yule pale shauri yake, wenye kumpa watatokeza. Uislamu wakwambia wewe hicho ulichopata bambua kidogo na yeye mpe. Uislamu wakwambia hicho ulichopata kama ambavyo Mungu ndo alokupa, basi ujue na tena atakupa. Toa kidogo mpatie mwenzako, usiseme yuko mtu atakuja mpa, wewe ndo wakumpa. Na ukiangalia haya tunayoyasema ni wazi katika hadithi fupi tu, ittaqun nara walau bishiqqi tamra, kitu kidogo tu ishamaliza kila kitu. Ogopa moto wa Mwenyezi Mungu, toa sadaka. Katika kuogopa kwako moto, uogope kwa kutoa nini? Sadaka. Hata kama ile sadaka uitoayo ni nusu ya tende, umeichukua ile tende. Mtume azungumza mambo ya tende katika jamii zenye tende, hazungumzi ambako ni huku kwetu mpaka tuletewe, mpaka tuje tuambiwe haya hizi. Azungumza anawaambia mtu ana mitende yake tele, hata kama iko tele, gawanya nusu, mpe mtu. Si lazima umpe mtu kitu hakuna hapo mahali, inawezekana kiko, bambua ile nusu ya tende ukigawanya hivi, yani kiukweli ukimpa mtu umetoa nini pale wewe? Lakini usijiambie atakuja pewa tende, jihusishe wewe mwenyewe. Usijiambie kwani hata nisipompa mimi, wewe ndo wakumpa. Hizo furudhul kifaya zaenda hivyo, wewe ndo ambaye uanze kupeana, kisha alafu wengine waendelee, sio waje wengine wewe umeketi kando kama ambaye haumo. Ule shekhe mmoja akatoa darsa msikitini, lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, ili uipate pepo sharti utoe uvipendavyo. Haya, kuna mchango hapa kadha wa kadha, mchango akautangazia watu watoe wapendavyo, yeye hakutoa kitu. Mwenye hichi akaleta, mwenye hichi akaleta, yeye chake hakutoa. Mtoto wake kule nyumbani alisikia ile darsa, akafungua kabati la babake, kuna makanzu pale mwenyewe alikuwa ameanunua ameyaweka kama manne hivi mazuri mazuri, akayatoa akaenda nao msikitini akayaweka. Baba akirudi ndani, akifungua kabati namna hii, yale makanzu yake ayapendayo hata moja hakuna. Yameenda wapi? Mtoto akamwambia, nimekusikia wewe ukisema watu hawapati pepo mpaka watu wapendavyo, nikajua babangu yapenda hivi, katoa upate pepo. Akamwambia la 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 la, wewe hukuelewa, kisema maneno yasikilize, fahamu. Ehe, mfahamishe. Amwambia tukisema watu watoe, huwa watu si sisi. Tunapoambia watu toeni mupate pepo, huwa tuwaambia wale watu watoe wao, hatujiambii sisi. Sisi huwa hatumo, wale watu ndo watoe. Sasa wewe hukuelewa, wewe umeona mimi pia nimo ndani, umetoa vyangu. Wewe mwenyewe lazima uweko. Ile siku Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam yuko pamoja na masahaba wake katika baadhi ya safari. Hadithi inasema bainama nahnu fi safarin ma'a nabi, siku moja tuko safari pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, idh jaa rajulun ala rahilatin lah, kuna mtu alitokea amepanda mnyama wake. Huyu mtu alipofika, Fajaala yasrifu basarahu yaminan wa shimala, ikawa yageuka huku na huku kama vile kuna kitu yataka, yani macho ameyatoa angalau huku na huku. Mtume alipomwangalia akaelewa huyu mtu kuna kitu yahitajia kutoka kwetu, na hakuna suala la kusema haya jamaa mpeni, ni sisi sote hapa alionacho apeane. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaanza kusema, man kana ma'ahu fadlu dhahrin falyaud bihi ala man la dhahra lah, yoyote ambaye ana mnyama alozidi amsaidie yule ambaye hana. Anaendelea, wa man kana lahu fadlun min zadin falyaud bihi ala man la zada lah, ambaye amebeba zawadi ilozidi ampe yule ambaye kwamba hana kabisa. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam ikawa endelea kutaja sampuli za vitu watu wapeane. Mwenye hichi kilichozidi ampe ambaye hana, mwenye nguo zilizozidi ampe ambaye hana, mwenye viatu vilozidi ampe ambaye hana, mwenye, akataja vitu mbalimbali akijulisha Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba usiseme wale kule watampa, maadam hata wewe kilichozidi unacho, fanya nini wewe? Peana. Usiseme watu watapeana, peana wewe. Ndio maana ya furudhul kifaya, namna gani ambavyo zafanya kazi. Na katika mfumo huu Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwasifu sana wale al-ash'ariyun, mpaka akasema hum minni wa ana minhum, hao al-ash'ariyuna wanatokana na mimi na mimi natokana na wao. Kwa nini? Kwa sababu Mtume alikuwa akiwasifu tabia yao, asema al-ash'ariyuna ni grupu la watu fulani ambao idha qalla ta'amuhum au nafida zaduhum fil ghazwi, chakula chao kikiwa chaisha au wako vitani, kuna tatizo limetokea, Mtume asema wanaketi chini, wanakusanya walichonacho. Una pesa ngapi wewe? Na 2000, weka. Wewe mimi nina moja, weka. Wewe. Vyakula vikakusanywa, nguo zikakusanywa, pesa zikakusanywa, mwenye nyingi akatoa, mwenye kidogo akatoa. Kisha wakajihisabu, tuko watu wangapi? Tuko watu 10. Vitu vyote vilivyowekwa pale vikagawanywa mafungu 10, na katika hao watu 10 labda waliokuwa wanatoa pale watu 7, watu watatu wale walikuwa hawana kitu, lakini hawa watu 7 baada ya kutoa kutapigwa mafungu 10 yagawanywe sawa sawa, kila mtu apewe fungu moja, mpaka wale watatu ambao walikuwa hawana kitu na wao pia baada ya kugawanywa wamekuwa sawa sawa na nyinyi ambao mlikuwa mnazo. Mtume katika kuwasifu akasema hum minni wa ana minhum, hao watu kwa tabia hiyo wanatokana na mimi na mimi pia natokana na wao. Huu ni mfano wa kwanza unaotuonesha ya kwamba ni lazima furudhul kifaya zifanywe kwa wingi. Kwa hiyo tunapomsaidia mtu tumsaidie kwa wingi, sio kuwa wasaidie baadhi baadhi wanyamaze. Atasaidika, lakini lao tungelimsaidia kwa wingi angesaidika zaidi. Nenda upande mwingine katika masala ya kukidhi haja za watu. Mtu ana matatizo na wewe ukamsaidia kutatua matatizo yake. Imekuja katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam siku moja amesema, ahabbu nnasi ilayya ahabbu nnasi ila Allahi ta'ala anfa'uhum linnas, mtu ambaye Mwenyezi Mungu yuampenda zaidi ni yule anayenufaisha watu wengine, Mwenyezi Mungu ampenda zaidi. Wa ahabbu al-a'mali ila Allah sururun tudkhiluhu ala muslim, matendo ambayo Mungu ayapenda ni pale unapotia furaha katika Muislamu mwenzako ukamfurahisha kwa jambo, au kama ukumfurahisha, au takshifu anhu kurba, au amuondolea dhiki. Hilo ndio tendo Mungu yalipenda. Mtume akasema au takdhi anhu daina, au amlipia deni lake, Mwenyezi Mungu yuwapenda. Au tatrudu anhu jua, au amuondoshea njaa, Mwenyezi Mungu yuwapenda. Kisha sikiliza hii nukta ya mbili na uipige mstari uielewe kwa makini. Baada ya Mtume kusema Mwenyezi Mungu katika waja yawapenda wale wanaonufaisha waja wengine, kisha Kama sio kunufaisha, wamfurahisha mtu. Kama humfurahishi, wamwondolea dhiki. Kama sio dhiki kumwondolea, wamwondolea njaa. Kama sio kumwondolea njaa, wamlipia deni. Kisha sikiza hii nukta. Baada ya yote hayo, Mtume akasema, wala an amshia maa akhin li, hakika mimi nitembee na ndugu yangu, fi hajatin, kutembea kwetu naenda kumtatulia haja yake. Nimeacha programu zangu natembea na yeye kwenda kumtatulia shida zake. Mtume asema ahabbu ilayya, jambo hilo mimi lapendekeza kwangu zaidi, min an a'takifa fi hadha almasjidi shahra, kuliko nikae itikafu hapa msikitini mwezi mzima stoki, niko msikitini tu. Wa man masha ma'a akhihi fi hajatin hatta yatahayya lahu, yoyote atakayeweza kutembea na ndugu yake akamtatulia haja ikatatuka, Mtume asema athbata Allahu qadamahu yawma tazulu alaqdam, Mwenyezi Mungu ataipatia thabati, nyayo yake itakita siku ya Kiyama, na hiyo ni siku nyayo nyingi zitateleza. Sikiza hizi nukta mbili za mwisho. Mtume asema mimi mtume wenu, kuliko nikae msikitini itikafu mwezi mzima sitoki, niko ndani ya masjid, ni bora yani kuliko nikae msikitini, ni afadhali nitoke na mwenzangu naenda kumtatulia shida. Kule kwenda na mtu nikamtatulia shida zake, kwangu mimi ndiyo bora kuliko kuketi msikitini mwezi mzima nasoma Qur'ani, kimaliza navuta tasbihi, kimaliza nafanya hivi, bora nikamtatulia mtu shida. Na yoyote atakayeweza kumtatulia mtu shida, ajue ile siku ya Kiyama ambayo watu nyayo zao zateleza, watu waanguka motoni, zake zitakita, zake zitakuwa na nguvu, hazitoteleza. Kwa nini? Kwa sababu huku duniani aliwahi kuvunja shughuli zake akaenda kumtatulia mtu shida mpaka zikatatuka. Hapa ndio utaelewa maana kamili ya kusimama na furudhul kifaya. Wala usikae ukasema kama ana shida nisipomtatulia mimi zitatatuliwa na watu wengine, inshallah atatokea kwa mtu fulani atamtatulia. Zitatue wewe ili hizi thawabu zinazotajwa uzipate wewe. Ilipokuwa yule Myahudi mmoja ana kisima chake pale Madina, na namna kinavyotumika ni kama kwa kiasi fulani yakitumia kuwadhalilisha nacho Waislamu. Kisima cha maji kikiitwa Bi'ru Ruma. Mtume aliyokusanya masahaba akawauliza, man yashtari bi'ra Ruma ghafara Allahu lah, nani atakayekinunua kile kisima cha Ruma Mungu amsamehe dhambi zake. Hiyo ni fardhul kifaya tayari, si lazima ununue wewe. Yoyote atakayenunua, si muhimu kimenunuliwa, lakini usiseme atanunua fulani na wewe uwezo unao, nunua wewe. Sayyiduna Uthman ibn Affan moja kwa moja akamwambia Mtume, Rasulullah, mimi nitakinunua. Akaenda kwa ule Myahudi, Myahudi hataki kukiuza, akampiga Sayyidina Uthman bei la kisawasawa ili kumkomoa, na Sayyidina Uthman pesa akatoa akakinunua. Kisha akamfuata Mtume, ya Rasulullah, nishakinunua. Mtume akamwambia, kama umekinunua kitoe sadaka kwa Waislamu. Sayyidina Uthman pale pale akasema, kuanzia sasa ni sadaka kwa Waislamu. Waislamu wakachote maji bure hapo, watumie kwa matumizi yao. Lao angelisema Abubakar pia uwezo anao, Abdurrahman bin Auf naye pia uwezo anao, kina Saidina Umar hawajambo, hao wote wanajiwezaweza, watanunua watu wengine, zangu kidogo, wacha nzizuie. Kuna mambo ingelikuwa bado hayajafanyika na mambo ingelikuwa hayaendi sana. Ndugu zangu Waislamu, lengo letu la kuzungumzia masala haya ya furudhul kifaya ni kwa sababu kadri Ramadhani inavyosonga, kuna fikra huwa zatupitia baadhi yetu ya kwamba kuna vitu vikifanyika Ramadhani, kuna watu ndo wa kufanya na kuna watu wa kufanyiwa. Ikiwa tuzungumzia Ramadhani kutoa sadaka, kuna watu ndo watoe, alafu sisi wale wa kupewa hizo sadaka. Ikiwa tuzungumzia kuswali tahajjud, kuna watu ndo waswali, sisi wale wa kuketi kando na kusikiza, waswali huko.
Ikiwa tuzungumzia masala ya kusoma Qur'ani, kuna watu ndo wakae misikitini wasome, sisi ni wale wa kujua tu Qur'ani yasomwa. Haya mambo watakikaniwa ubashiriane nayo wewe, watakikaniwa uyafanye wewe, hata kama na wengine pia umeona wakifanya. Watu watoa kwa ule uwezo wao walonao, na wewe toa kwa ule uwezo wako ulionao. Hapo ulipo wewe ni tajiri, ukifa hivi sasa mawarithi wako kuna vitu watarithi. Kama umeacha kanzu moja, si lazima irithiwe pia. Kwa hiyo utajiri wako wa kanzu moja, toa kile ulichojaliwa. Haukuambiwa kile ukitoa utoe pesa, haukuambiwa kile ukitoa utoe mali, lakini unazo hata nguo ambazo uvae wewe, unavyo viatu ambavyo vitumii tena, unavyo vitabu ambavyo ulivisoma huvitaki tena, unavyo vitu kadha ambavyo viko nyumbani pale huvihitaji tena. Hivyo hivyo kuna watu ukichukua ile kanzu yako ambayo mwenyewe waiona hii hainifiti tena, ukimwambia hii ninakupa, ataiswalia Idi. Kwake yeye umempatia kitu kikubwa kabisa, na atajiona amependeza, yuko sawa. Kile kiatu chenye huvai, kuna watu ukimpa hicho hicho ndicho atakachokifanya cha kwenda mizunguko yake, kwa sababu yeye chamfaa kitu kile. Usikae ukasema watafanya kina fulani, wakifanya wao imetosha. Wewe pia ni katika wanaotakikaniwa kufanya kwa kile kiasi ambacho Mwenyezi Mungu amekujalia. Na kwa kuwa Ramadhan tuko mwisho, huenda Ijumaa tulioiketi leo ikawa ndio khalas. Mungu kama atatupa umri mpaka mwakani, basi tuhakikishe fursa hii haitupiti. Sadaka nzuri ni zile zitolewazo Ramadhan. Mtume asema afdalu sadaqati sadaqatun fi Ramadhan. Sadaka zote ni nzuri, lakini ndani ya Ramadhani ni nzuri zaidi. Mtume alikuwa mtoaji, wakana ajwada ma yakunu fi Ramadhan. Ramadhani ndio akitoa zaidi mtume wetu sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa ajili hiyo, ndugu zangu, siku ambazo zimebaki mbele yetu tuzipatilize, tuzitumie, tusikubali kabisa tukabakia nyuma, wakati kwenye mashindano pale mwisho ndio pa kuchukua ushindi, si mwanzo. Mwisho ndio atajulikaniwa mshindi ni nani. Pale mwisho ukilegeza kamba, jamaa watakupita, itakuwa bidii yako yote ya kutoka kule mwanzo waongoza waongoza imekwenda bure. Hapo mwisho ndio penyewe pa kuongeza bidii. Siku zimebakia za kuhesabu chache sana, tuongezeni bidii yetu. Mwenyezi Mungu atujalie ni katika watu watakaoipata pepo yake inshallah, na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.